Na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, naitwa Dam Hussein Chauya. Lakini wakati huu tutazame leo, taarifa zinasema kwamba bendera ya Ufini ya bluu na nyeupe inapandishwa nje ya makao makuu ya NATO Jumanne ya leo alasiri na kuifanya Finland kuwa mwanachama na kuongeza maradufu mpaka wa Urusi na muungano mkubwa zaidi wa usalama duniani. Lakini baada ya Finland kujiunga katika NATO, je, Urusi itajiandaa vipi katika kukabiliana na mapambano dhidi ya NATO? Basi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa undani. Siku ya leo ya Jumanne katika majira ya alasiri, Finland inatarajiwa kuwa mwanachama mpya wa umoja wa kujihami wa NATO. Lakini kumbukwe, wakati Finland inajiandaa ama inaunganishwa katika NATO, Urusi ilipiga marufuku mara kadhaa kwa nchi hiyo kuingizwa katika NATO. Ikumbukwe nchi hii ipo karibu sana na nchi ya Urusi, na hivyo kuunganishwa kwake katika NATO ni wazi kutaleta uchokozi wa NATO kwa Urusi. Hatua hiyo ni pigo la kimkakati na kisiasa kwa Rais Vladimir PUTIN ambaye kwa muda mrefu amelalamika kuhusu kujitanua kwa NATO kuelekea Urusi, na kwa kiasi fulani alitumia hilo kama uhalali wa vita vya nchi yake na Ukraine. Tunachokiona ni kwamba Rais Vladimir PUTIN alienda vitani dhidi ya Ukraine akiwa na lengo lililotangazwa la kupunguza NATO, katibu wa NATO Jens Stoltenberg amesema. Anasema zaidi kwamba anapata kinyume kabisa. Kama wanachama wote wa NATO, Ufini itafaidika na dhamana ya usalama ya pamoja kwamba shambulio la mtu mmoja linachukuliwa kuwa shambulio kwa watu wote. Lakini kuhusiana na tangazo la NATO la kuichukua Finland kuingiza katika umoja huo wa kujihami, ni wazi sasa kwamba NATO itakuwa imejitanua zaidi na kufikia karibia na mipaka ya Urusi. Hata hivyo, Urusi katika siku za hivi karibuni imeendelea kupanua silaha zake za kinyuklia kuzipeleka katika nchi ya Belarus, miongoni mwa nchi ambazo zinahusiana katika masuala ya diplomasia. Kupelekwa kwa silaha za nyuklia huko katika nchi ya Belarus ni sehemu ya kimkakati ya Urusi kuweza kuzitahadharisha nchi za NATO, na kwamba wakati huu, wakati Finland inajiingiza katika NATO, ni wazi sasa nchi ya Urusi inajiandaa kwa mapambano ya aina yoyote kupambana na nchi wanachama wa NATO. Aidha, baadhi ya wanachama wametuma wanajeshi huko kwa ajili ya michezo ya vita katika mwaka uliopita, lakini Urusi ilionya mara moja kwamba itaimarisha vikosi karibu na Ufini ikiwa NATO itatuma wanajeshi au vifaa vya ziada kwa nchi ambayo itakuwa mwanachama wake wa 31. Ufini ina vikosi vya kijeshi vilivyofunzwa vyema na askari wasomi wenye uwezo wa kufanya kazi katika joto la chini ya sifuri ya juu. Kaskazini mwa nchi hiyo ya Nordic pia ina jeshi kubwa la akiba na inawekeza kwa kiasi kikubwa katika vifaa vipya, ikiwa ni pamoja na makumi ya ndege za kivita za F-35 zilizotengenezwa na Marekani. Bendera ya Ufini inayopandishwa kati ya Wafaransa na Waestonia katika sherehe iliyoratibiwa majira ya alasiri itakamilisha mchakato wa kujiunga kwa haraka zaidi katika historia ya hivi majuzi ya shirika hilo. Kwa kushtushwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana, Ufini ilituma maombi ya kujiunga na NATO mnamo mwezi Mei mwaka 2022. Lakini Sweden jirani pia ilituma maombi, lakini mchakato wake wa kujiunga utachukua muda mrefu. Sherehe hiyo ni ya siku ya kuzaliwa ya NATO yenyewe, ukumbusho wa miaka 74 wa kutiwa saini kwa mkataba wake wa Washington mnamo Aprili 4 mwaka 1949. Itakuwa siku nzuri kwa usalama wa Finland, usalama wa Nordic na NATO kwa ujumla, Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana Jumatatu katika mkesha wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa muungano huo mjini Brussels. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko alionya kwamba Moscow itaimarisha vikosi vyake katika kesi ya kupelekwa kwa vikosi vya wanachama wengine wa NATO kwenye eneo la Ufini. Hata hivyo, wakati huu nchi ya Urusi ikiwa inaendelea na mapambano huko nchini Ukraine, lakini inajiandaa vema kupambana na yeyote ambaye ataleta chokochoko katika eneo hilo la Nordic. Katika mahojiano ya kipekee na chaneli ya runinga ya RTP ya Ureno iliyochapishwa siku ya Jumamosi, mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO NMC Rob Bauer alidai kuwa NATO iko tayari kwa makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Aidha, alidokeza kuwa uamuzi wa NATO wakati wa mkutano wa kilele wa NATO mjini Madrid mwaka jana wa kuanzisha vikundi vinne vya ziada vya vita vya kimataifa katika nchi nne wanachama ni ishara muhimu kwa Urusi kwamba tumejiandaa iwapo wataamua kuifuata NATO. Matamshi ya Bauer yananuiwa kuteka mstari mwekundu kwa Urusi kuzuia mzozo wa kijeshi nchini Ukraine usisambae katika nchi za NATO. Hivi sasa hakuna uwezekano kwamba NATO itaingilia moja kwa moja mzozo wa Urusi na Ukraine. Hata hivyo, inatajwa kwamba pengine NATO wanaweza wakaanzisha mzozo mwingine baada ya Finland kujiunga siku ya leo katika umoja huo wa kujihami wa NATO. Kwa maana kinachoweza kutokea ni uwezekano wa kurushwa kwa makombora karibia na mipaka ya Urusi kama sehemu ya ufanyaji wa mazoezi ya wanachama wa NATO. Hata hivyo, hii haimaanishi kuwa shirika halifanyi maandalizi ya kijeshi kwa ajili ya makabiliano ya moja kwa moja yanayoweza kutokea na Urusi, hasa wakati ikifikiria kwamba Urusi inaweza kukanyaga kile kinachojulikana kama mstari mwekundu wa NATO. Walakini nchi wanachama wa NATO haziko tayari kukabiliana na Urusi moja kwa moja. Inatajwa kwamba nchi nyingi wakati huu zimekuwa na woga wa moja kwa moja wa kujihusisha na vita dhidi ya Urusi na namna wanavyoangalia kinachoendelea huko nchini Ukraine. Hisia zao zinawaonyesha kwamba jumla ya nchi 30 wakati kabla ya Finland kujiunga na NATO, wakati zinaendelea kupambana huko nchini Ukraine, bado Urusi imeendelea kuwa imara katika mapambano dhidi ya jeshi hilo la NATO. Baadhi ya nchi wanachama katika NATO waliwahi kuelezea jinsi ya kumaliza vita hivyo huko Ukraine, wakielezea jinsi vita hivyo vinavyowaumiza hasa katika masuala ya kiusalama, lakini pia katika masuala ya kiuchumi. Nchi nyingi za NATO zimeathiriwa na vita vya nchi ya Ukraine na ni kutokana na kujihusisha moja kwa moja, ingawa bado hazijaweza kuiangusha nchi ya Urusi katika uwanja wa vita. Urusi imetumia mbinu mbadala ya kuingiza jeshi lake nchini Ukraine na majeshi ya NATO ambayo kila siku yamekuwa yakinadi jinsi ya kuisaidia Ukraine yameshindwa kuliondoa jeshi la Urusi katika nchi hiyo. Bauer amesema kwamba nchi nyingi za NATO sasa hivi zinakawia kupeleka wanajeshi wake huko nchini Ukraine, lakini pia ikitajwa suala la vita kati ya NATO na Urusi, nchi nyingi zimekuwa zikidai kwamba ni wakati ambapo Urusi itatengeneza namna nyingine ya kuwa na washirika wake watakaoshiriki katika vita hivyo. Wakati huu Urusi iko peke yake inapambana kwa kutumia kiasi cha zana za kivita kutoka nchi ya Iran, lakini kwa kiasi kikubwa imetumia silaha zilizotengenezwa katika nchi yake. Lakini wakati huu ni wakati ambapo nchi za NATO zinaweza zikashuhudia nchi marafiki wa Urusi wakiungana katika mapambano dhidi ya vita yoyote inayoweza kuzuka kati ya NATO na Urusi. Hata hivyo, makabiliano ya moja kwa moja na Urusi yanapaswa kuamuliwa kwa pamoja na viongozi wa wanachama wa NATO badala ya BU au NMC. Lakini wakati huo huo, wanachama wa NATO wana maoni tofauti juu ya suala hili. Kuna uwezekano mkubwa kutotokea kwa vita kati ya NATO na Urusi kutokana na baadhi ya wanachama katika umoja huo kuwa sehemu ya nchi zenye diplomasia nzuri na Urusi. Miongoni mwa nchi marafiki wa Urusi waliopo katika NATO ni pamoja na nchi ya Uturuki ambayo mara kadhaa ilikuwa ikipinga juu ya Finland na Sweden kuingizwa katika NATO. Hata hivyo, katika NATO wanachama wana kura ya turufu kufanya maamuzi katika maamuzi yanayotolewa na wanachama wa NATO kwa ujumla, na hivyo ni wazi Uturuki itakuwa kipaumbele katika kupinga vita vya aina yoyote au kufanyika kwa mazoezi ya aina yoyote karibia na mipaka ya Urusi ili kuepuka mvutano mwingine kabla ya kuisha kwa mvutano huu huko nchini Ukraine. Hii ni The Hill TV Tanzania. Bila shaka umeweza kufahamu mengi juu ya suala hili ambapo Urusi yenyewe imeshajiandaa na namna yoyote ya kivita itakayoweza kutokea ikiwa NATO watafanya mashambulizi yoyote yale. Naitwa Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, comment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.